Mume wangu, nashindwa kuwaelewa ndugu zako. Kwa nini mimi? Na kwa nini wanataka kunichafua mimi? Kwa sababu hicho wanachokizungumza inaleta picha kamili kuwa mimi hawaniamini. Nashindwa kuelewa kwa kweli. Nimewakosea wapi? Hivi mume wangu hawaniamini mpaka wanahisi kuwa mimi ni tatizo au chanzo cha kifo cha baba yako kweli? Nashindwa kuwaelewa.
Mke wangu, mimi binafsi sielewi na sijui kwa nini umeamua kuchagua wewe. Nabaki njia panda, sielewi chochote kile, sielewi na wala sijui nini nifanye. Mke wangu,
Tani nazalilika, jambo lilokufika, oh baba,
Ni kweli, ni kweli mume wangu, lakini hawa waliozungumza ni watu wazima. Wanavyoendelea kuongea huko mtaani, naendelea kuchafuka mimi. Familia hainiamini tena, wanahisi mimi ni mchawi. Mume wangu.
Wewe sio mchawi na wala sioni popote pale unapohusika.
Sawa.
Naamini ni mapito tu na yatapita.
Ninachokiona kwenye huu msiba, ushirikina umetawala.
nahisi naisha,
Ila msiogope.
nuru kutwa na
Ninachoweza kuwashauri mama Mchina,
taraha
mshirikisheni mzee Msisili, mrudi tena kwa mganga,
kosea wapi, teseka tu
maana haiwezekani. Ni kipi kinachomfanya mke wake Jordan akatae kurudi kwa mganga? Ni kipi? Hapa kuna namna, kuna kitu ambacho kimejificha.
jambo lilo
Kipi hicho?
Atakuwa ni mshirikina.
Shirikina?
labda tumekosea,
Mr. Kawaida, hicho unachokizungumza kama kinaniingia akilini, maana hata Kakambago alizungumza hicho hicho ulichokizungumza wewe.
nahisi kama dunia
Hapo sasa naanza kupata picha katika hili tatizo.
Wanasema hivi, utu uzima dawa. Nyinyi fateni ushauri wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa ni Akatinta 45 kikosi. Huyo mko wenu ni mtoto mdogo na hapa bado asumbui.
Nitaifanya nini?
Na rabuku.
Sawa Latifa, naomba tusubiri ndani. Wifi, mimi naona turudi kwa mganga.
Aisha, mbona unalia tena mdogo wangu?
Dada, ni bora umefika dada yangu. Nahisi kuchanganyikiwa, nimechoka na yanayoendelea katika hii familia.
Sikiliza nikwambie Aisha, nilikwambia punguza kulia.
Unalia sana. Hiki ni kipindi cha mpito tu mdogo wangu. Sasa we muda wote ni kulia tu, muda wote ni kulia tu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Ni kweli kipindi cha mpito, lakini dada, ni bora ningekuwa nalia msiba peke yake. Shangazi na mama mkubwa walikuja kuniambia mimi eti maiti haiwezi kuzikwa bila mimi kwenda kwa mtaalamu. Hivi ni kweli?
Sasa wewe unahusika vipi na kwenda kwa mganga?
Hamna ninachokijua mimi.
Kwa nini asingeenda Jordan mtoto wao? Wewe si umeolewa tu kwenye hii familia? Okay, tuachane na hayo. Kwa hiyo we mpaka sasa hivi umeamua nini?
Dada, nataka nitoroke kwenye familia.
Agi. Agi.
Abe, nakuja. Karibu.
Wewe unalala mpaka saa hizi?
Hata sikuwa nimelala, nimeamka muda tu, ila kuna kazi nilikuwa namalizia ndani. Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Shoga yangu, kuna mapya.
Yapi tena?
Wale watu wamerudi tena kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, kapiga nyanga zake we, kapiga madogoli yake. Imesemekana mke wa Jordan anahusika.
We mama Maila wewe. Usitake kuniambia ule mtoto mchawi.
Na imesemekana maiti ikitaka izikwe mpaka mke wa Jordan aende. Usione watu wanatembea, ukamwona mtoto mdogo msichana mzuri, kumbe wanatembea na vitu vyao.
Kweli hii dunia ina mambo. Yaani kama namuona Jordan.
Haya mwenzangu, ngoja niondoke. Tutaonana baadaye.
Mama Maira, ninakuheshimu na sitaki tuvunjiane heshima. Maradhi uliokuwa nayo usije kwenda kumwambukiza mpenzi wangu. Sitaki kuona ukaribu wako. Nisikilize kwa makini, sitorudia.
Za saizi dada.
Salama, karibu.
Samani. Aisha sijui nimemkuta.
Aisha yupo ndani kwake.
Aya, sawa.
Vipi? Kuna shida yoyote?
Hamna shida yoyote.
Haya, karibu. Pita ndani.
Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Ayogwe kiugi zewe kiugi mama. Zewe kiugi zewe kiugi. Wacha haya mali mali. Mzee Msisiri yuko wapi?
Mzee Msisiri yeye amebaki nyumbani kwa sababu hili jambo na mzee Msisiri alivyo mkorofi. Kwa hiyo tumejiamua sisi wawili tujitenge, tuje hapa tujue hatima yake.
Na huyo mkwe wa marehemu nilioagiza aje, naye yuko wapi?
Yaani sisi tumefikisha salamu kama ulivyotuambia mwenye mkuu, lakini cha kushangaza yule mkwe wetu amekataa katu katu na amesema akanyage hapa.
Wacha kurukutanta mantetele. Nililijua hilo kwa sababu anajua alichokifanya.
Mwenye mkuu, kwa hiyo unatusaidiaje ili afike hapa?
Labda niwaambie msichokijua. Marehemu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa Jordan.
Labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi.